Kwa wewe ambaye unabeba neema ama karama ya kinabii, mafundisho haya najua yanakufaidi sana, najua yanakupeleka kiwango kingine. Basi huu unakuwa ni ushuhuda wangu wa tatu, jinsi na ambavyo mazingira yanaweza yakapigana na mtu anayebeba neema ya kinabii inapofika muda sasa wa yeye kumiliki anga ama kutawala katika hiyo anga kwa ulimwengu wa roho. Unafaa ujue kwamba kila tukio linalofanyika kimwili ambalo ni vita vya kiroho, jua ni mashetani ama fallen angels wamesababisha. Basi hapa sasa ninakuleta katika vita ya kumilikishwa madhabahu. Kumbuka madhabahu physical yapo, ambayo ndio mahala ambapo watu wanakutana kwa ajili ya kukua na ushirika. Na tusisahau madhabahu ya rohoni yamo katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. So palikuwa na vita tangia A mpaka Z katika hapa ambapo tuna madhabahu kununuliwa, ilikuwa ni vita. Mpaka nakumbuka mtumishi wa Mungu ambaye ni mamangu, maana ndiye alitubariki na hii sehemu ya madhabahu, ule wakati ambapo alikuwa anataka kukamilisha malipo yake ndio apewe cheti cha kiwanja, alishindwa na 2000 peke yake, alikuwa apokonywe. Ilibidi mzee wa mtaa wa huo wakati ambaye alikuwa anaitwa Mzee Abdalla, mzee ambaye namheshimu sana, akatoa 1000 akambariki, alafu mamangu akatafuta nyingine akalipa, ndo akapewa cheti. So palikuwa na vita tangia A mpaka kufika muda huu. Jambo lingine la pili ni kwamba wakati sasa wa ujenzi palikuwa pamejengwa karumu kamoja ambapo ni kama tope, kilikuwa kina bendi hivi, lakini ukiangalia kila mmoja katika maeneo haya alikuwa kuna nyumba ya mawe. Hii ya huku kwetu ndio ilikuwa ni ya matope peke yake. Pakaja vita, akajikaza akajenga, lakini ikawa nyumba imekamilika, mabati yamewekwa yale makuu makuu, so yametoboka toboka, so mvua ikinyesha wale walio ndani wananyeshewa. Ikawa yeye mwenyewe naye pia akanyimwa hata hamu ya kukaa hapa, so ilikuwa ni mahali panakaa ukame, mahali pa ukiwa, ilikuwa napaita kuzimu. Na hata mimi nilikuwa siwezi kukaa hapa, na endapo ningekaa na watu hapa tungekosana. Bwana Yesu akapewe sifa. So muda ungesonga na muda ungesonga, muda ukasonga, muda ukasonga, hatimaye nikapatiwa neema sasa ya kuja kufanya makao hapa kwa ajili ya ukuhani, madhabahu that is. Ikawa kwamba kuna jirani yangu mmoja ambaye tumekuwa tukipendana hiyo miaka mingine yote, tumekuwa tukiishi vizuri, lakini sasa nilipokuja na wazo la madhabahu nikiwa mimi ni nabii, uadui ulianza hapo. Ikawa roho sasa linainuka, linasababisha panakuwa na hali ya uchafuzi wa madhabahu. Nikiwa namaanisha nini? Vile vitu ambavyo kwake vitakuwa ni kama takataka kwa biashara yake vingekuja kwenye madhabahu. Nikawa ninakasirika sana, maana baadhi hapo palikuwa na chemical. Nikamfuata nikaongea naye kwa hekima, yeye akanisikia, lakini maroho hayakusikia tena. Ikawa ni mfululizo wa dharau, mfululizo. Mimi nilichukulia ni kama dharau. Kwa nini? Sikuwa nime grow in the prophetic kuelewa kwamba ni vita ya mazingira, haya ni mashetani yanapigana na mimi, maana hayataki nimiliki. Nadhani naeleweka. Unajua kuna nabii hapo namfundisha, kuna nabii hapo ninamlea katika prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo tu, pakao pia pana mbuzi zinakuja zinakula maua ambayo tumeyanunua kwa gharama, tumeyatunza pale madhabahuni. Yaani maua yalikuwa yanaliwa. Mbuzi ni za majirani, maua yalikuwa yanaliwa. Ikawa ni jambo la kuvunja moyo sana. Yaani hata kama ungelaani basi ungeshinda ukilaani asubuhi saa 6 na jioni. Ilibidi unafika mahali unaanza kubariki. So ikawa mpaka ni nainuka kwenye madhabahu pale nikapiga injili, kuonya, kukemea, kurekebisha, lakini wapi? Mungu kuna mbinu huwa anaitumia akitaka kukumilikisha na akitaka kukubariki. Silaha kubwa kabisa ni ya wewe kunyenyekea.
So huo muda wote nilikuwa natuma moto, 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 moto kwa madhabahu ili yaheshimike. Lakini Mungu akaniambia, ukitaka moto ushuke, tumia silaha ya unyenyekevu na upendo. Na hiyo ndio silaha niliyoitumia. Malaika wa Bwana akaniambia, unaona hizi takataka zote, najua kuna makaratasi ya mikate, kuna makaratasi ya Pampers, kuna makaratasi ya vyakula, kuna makaratasi ya sukari. Sasa hayo nataka usafishe madhabahu compound yake, alafu uyateketeze na utengeneze vizuri tu. Kila vikitupwa chukua, tengeneza, weka vizuri, maana kwa kila ulichosafisha nitakuletea. Yaani kama ningeteketeza karatasi ya sukari, kuna mtu angeletwa na malaika wa Mungu anibariki na sukari. Kama ningetunza vizuri zile takataka na kuhakikisha madhabahu yako vizuri, bila hata kujali nani ametupa hizo takataka, pasipo hata na kujali ni nani amenichafulia mazingira, basi Bwana angefungua mlango wa mimi kubarikiwa. Yaani shopping. So nikaambiwa na Mungu, ukitaka nikuletee shopping bila wewe kutoa fedha yako, safisha. Ukiona kumechafuka, safisha. Hakika nilifanya hivyo, na tangia hiyo siku mpaka leo mazingira hayajachafuliwa tena. Kwa nini? Mashetani yalijua nimeyatambua. So wewe kama prophet, muda mwingine mahala inapofika ni kwa kumilikishwa, shetani huwa anataka kukupofusha macho uone kwamba wanadamu wanaokuzunguka ndo maadui, lakini hapana, yeye ambaye ni Ibilisi ndiyo adui, na ambapo anaweza akatumia wanadamu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. God bless you. Na kuletea sehemu nyingine, najua unabarikiwa sana. Jina langu ni Prophet Jeremiah Mwaisaka.